Tofauti. Tumezoea kuona wasanii wakiwa wanapigiwa mziki na wanamziki nyuma, lakini hatujawahi kujua hao wanamziki wana kitu gani hasa. Sasa leo tunapata nafasi ya kuona wale hasa wanamziki ni kitu gani wanaenda kukionyesha mbele ya hadhara. Matarajio yetu ya kwanza ni kuleta awareness. Kuleta awareness kwa watu, watu waufahamu mziki zaidi. Hasa hasa vijana, tunatamani vijana wengi waweze kufahamu mziki na kuona kwamba sio lazima iwe bongo flava tu, sio lazima iwe reggae, lakini hata jazz ni mziki ambao unaweza ukasikilizwa, ni mziki mzuri, ni mziki naweza nikasema ni mziki wenye hela, ni mziki wa bei. Kwa hiyo ni ndio matarajio ya msingi hayo. Nachoweza kusema ni kwamba sitamani kusema miziki mingine sio mizuri, lakini natamani kusema mziki wa jazz ni mziki ambao unaelezea sana hisia zaidi tu ya maneno. Yaani kwenye huu mziki unaweza ukasikia mziki wenyewe bila hata maneno, lakini ukaelewa zaidi sana yule mwandishi alikuwa anamaanisha nini hata kabla hajaongea. Kwa hiyo nikitofautisha na mziki mwingine kama Bongo Flava, naamini hichi ni kitu tofauti ambacho kinaenda kugusa hisia za watu wa rika tofauti, mzee, mgonjwa, kijana, mtoto. Ni mziki ambao unaweza ukaweka, hautajali lugha chafu, hautasikia lugha chafu kwenye mziki wa jazz, tofauti na mziki mingine. Kwa hiyo naamini ni kitu cha tofauti na ni kitu cha kusikilizwa.
Genre ya jazz kwa Tanzania ni mziki ambao ulikuwa haujawahi kupewaga sana kipaumbele, lakini kwa sasa tuliamua kwamba tujaribu kukifanya hiki kitu kionekane, kwa sababu kuna washabiki wengi, lakini hatukuwahi kuupa kipaumbele na ni mziki ambao hujawahi kupewa kipaumbele sehemu yoyote ile. Kwa hiyo tuliamua kwamba tuianzishe hapa Tanzania ili hiyo genre nayo iweze kutambulika na iweze kwenda kufanya vizuri huko baadaye. Yani kila aina ya mziki ni nzuri na ina mashabiki wake na ina wasanii wake. Ninachowaambia watu ni kwamba tuongeze ubunifu. Mimi ninachoamini ni kwamba kwa Watanzania tuna uwezo wa kufanya vitu vya ubunifu wa kwetu wenyewe na vikaenda vikafanya vizuri. Wapo watu wengi sana ambao wanafuatilia jazz, lakini kwa sababu ni mziki ambao haukuwa umepewa kipaumbele hapa Tanzania, kwa hiyo watu wengi walikuwa hawajawahi kujua kwamba kuna Watanzania wanaofanya jazz. Lakini kwa sisi baadhi ya artists ama musicians ambao tumekuwa tukifanya jazz labda mahotelini au sehemu nyingine, tumekuwa tunapata watu, ukitangaza watu wanakuja, ndio unastuka, okay, kumbe kuna fan base tu kubwa ya watu ambao wanapenda jazz, lakini kwa sababu tulikuwa hatujawahi kuwapa hiyo, kwa hiyo unajikuta wanatafuta jazz za sehemu nyingine. Lakini tumeamua kuleta hii sasa Afro Jazz ambayo tunaamini kabisa itafanya vizuri.